Miongoni mwa sababu zinazopelekea mmomonyoko wa maadili katika nchi hii ni watu wa aina mbili: vijana wetu hawa wasanii na nyinyi waandishi wa habari. Nyinyi hamjui content ipi ya kupelekwa na ipi ya kutopelekwa. Sisi tunapiga kelele na nyinyi ndio mnaongoza kurekodi zile video. Wale vijana wetu wa kibongo, wale walodata, wale bongo flavor, waimbaji, ma-actor, ma-actress, ambao ukiangalia uvaji wao, mwenendo wao, michezo yao, miziki yao ni aibu tupu. Nyinyi mnashadidia, dada zenu wanadhalilishwa. Leo star yuko na huyu demu wake wazi kabisa hadharani, hana noma wala kokoro. Kesho kampiga chila na demu mwingine, kesho kutwa ana demu mwingine. Nyinyi mnashadidia ex fulani wa fulani mpya, ex fulani wa mpya. Na nyinyi mnapata dhambi, waandishi wa habari. Mimi najua waandishi wa habari wa Kitanzania wengi mna dini na mna hofu ya Mungu. Msipeleke maudhui yoyote ambayo ndani yake ina mmomonyoko wa maadili, piga chini. Lakini ukisema bana, mimi itanipatia viewers, subscribers, nitakuja kupata chochote, kwa Mungu siku ya Kiyama utaulizwa na wewe, na wewe ulichangia mmomonyoko wa maadili katika nchi hii kupitia chombo chako.
Kishki TV, nuru ya dini yako.